Hey, yo. Naona mmekujia juu Kasmuel vibaya sana. Mnamwita sell out. Oh, you lied to us. Oh, you are a... So? So what? He's a sellout. Acha nikwambie, kila mtu hapa anataka kutoka kwa block. Hata pia mimi nafanya hizi videos nitoke kwa block, nitoke kwa ghetto, nitoke kwa umaskini bana. I'm just doing this for money. I'm just being honest. I'm doing this for money, bro. Fuck fame. This is my work. I want to get paid and get out. Mimi nataka nilipwe nifanye shughuli zangu. So nothing wrong with Kasmuel. Kasmuel amefanya the right thing. Hii ni kitu 90% of you people mkipata hiyo chance mtafanya the same exact thing. Ni vile haijakufikia. Unaona? Ni vile bado haijakufikia. Lakini the moment imekufikia utaenda usell out na wewe. Utakuja hapa na revolutionary talk, unajifanya wewe ni smart sana, eh? Nitawawekea hii jamaa, msijali, nitawafanyia hii na hii. The moment umepata hiyo chance, gone, you are gone. So Kasmuel, you are doing the right thing. In fact, you are doing like most of these motherfuckers here that are going, like you are doing, bro, unafanya kizungu inanikoroga lakini umenipata, unafanya kitu yenye kila mtu hapa atafanya. Ni vile chance bado haijafikia, lakini the moment imewafikia, uwi, tutakuwa na sellers wengi sana. Tutakuwa na sellers kibao sana bro. Walai. So, kuna video fulani ya Kasmuel hapa anajaribu kuitafuta ya kitambo. Alianza vizuri lakini kijana alianza vizuri sana. Hebu ngoja tuangalie video yake.
Tumefika hapa Karen kufanya uchaguzi wa grassroots for the ODM party. As we always said, chama ni moja hapa Kenya, chama kubwa Eastern Central Africa, which is the ODM. Na kumekuwa na grassroots elections na sasa tumekamilisha. The exercise has gone peacefully. Watu yetu wote wa Karen naona wamejitokeza, wamefanya, na tunatumai kwamba there will be fairness and a free fair election kwenda mbele. Na tunataka tukumbushe Wakenya kwamba we are still the official opposition. Sisi tuko hapa organizing to take power, na wasifikirie ati sisi tumetulia. Tunakaa tu chini na tutasukuma mpaka hii mambo ishe, mpaka mwisho, na tuhakikishe tukimaliza hii safari Zakayo.
Naona vile huyu jamaa anakaa hapo. Naona venye hao watu wanaomzunguka wanakaa dusty vibaya. Kasmuel looks a little bit well kept na hizo suits zake tight. Yakaa kina TD Jakes ama anaitwa nani huyu TD Jakes wa nini? Huyu TD Jakes Imbo wa Kenya anaitwa nani huyu? Burale. In those tight suits of theirs. Akina Mr. Wasu. So, Kasmuel, you came a long way, bro, and you are going a long way too. Nimekuona ukiwa kupost fulani hapo na unaitwa nani? Raila, which you took some few weeks ago. Okay. Uka move on ukaenda kufanya Ruto pia. Ukajiunga na ODM, umemeet Prezo. Sasa yuko kwa serikali, at least tunaonja onja tu endorsements kwa hapa na pale. To tenders. Unaambiwa enda shika hii 2K ya mafuta. Kwa hiyo ukiwa ghetto Kasmuel huko unapata hizi chance mtu wangu. Ulikuwa unavaa hizo tusuti unaenda na protest unaona ai napigwa na tear gas hapo alafu nikirudi nyumbani sina taunga tu. Sina taunga kwa sababu zi. Acha nichezea jamaa karata moja smart. Wewe huyo kapenya mtu wangu kaingia wapi? Fanya 1 2 1 2 kajipata ODM. Hapo unapata kachele kidogo. Hicho kichele kikakuchizisha ukaamua acha niingie kwa remit Ruto kabisa. Ruto labda alikupa pande tamu mtu wangu. So yeah. Yeah, you're doing good, Kasmuel. You're doing good. You are a sellout like most of us here. Hata sasa mimi nikipata tenda mzuri hapa ni kule, hata utaniona kwa YouTube bro. Mimi nitaenda ndo nijifiche huko pala. Niweke ma real estates huko. Niko hapa naongea najifanya sana I'm very smart. But deep down I'm just after the money. It's like 90, it's like not even 90, it is all of us, bro. We want money. Tunataka pesa tutoke, tuende, tutafute maisha mengine. So Kasmuel, we ni sell out, be proud.
Kasmuel sellout, unafaa uweke hiyo jina huko mwisho. Kasmuel sellout Mcoure. Watu wachua niliona pia Morara Kebaso amebonga. Oh, sijui, oh. You lied to the Gen Z, protesters with them, then went there, akaambiwa hapo chini, you two are just the same. Yes, Morara Kebaso na huyo mwenzako Kasmuel, nyote tu ni hiyo crew moja. So usijifanye ati oh wewe ni special na z. Z. Juzi juzi ulikuwa unaitisha watu GoFundMe hapo. Walikuwa tumesahau. So hiyo mchezo wa town tunaujua. My point is, Kasmuel, wewe endelea kuwa sell out bro. Pata hiyo do, jipanue at least sahi. Although kura Gen Z nayo ni sure bet utapata. Hao jamaa wameboeka na wewe kabisa. Lakini at least wewe pata pake, hiyo pake unaelewa? Ikuboost pale kwengine. Pake kusaidia mazee build investments for more and more money. Wewe maisha yako ni change. Si mambo uende huko urudi tena chini. Kurudi tena chini, possibility ya kwenda tena juu very very slim. Very very slim. So Kasmuel, there you go. There you go. You are a sellout, but you did good, brother. You are doing good. Sisikize hawa Gen Z mafala. Pia wakipata the same chance, wakipata hiyo chance, they will do the same thing. So fuck them. Fuck them.